Nyanja TV habari.
Kazi kwenye hospitali ya wilaya ya Tanganyika. Huduma ambazo zitapatikana pale kwa awamu ya kwanza kuanzia hiyo kesho tarehe 6 mwezi wa 4 2024 mpaka tarehe 13 mwezi wa 4 ni sasa haya mambo ya kitaalamu mengine nitaenda kama yalivyo. Moja ni upasuaji wa uso na kichwa. Kwa mtu yeyote ambaye ana shida ya uso na kichwa, kutakuwa na upasuaji na matibabu kutakuwa ni bure, tunawakaribisha. Lakini pia upasuaji wa masikio, pua na koo, masikio, pua na koo, nao huduma hiyo itapatikana. Pia kutakuwa na upasuaji wa eneo la tumbo. Sasa hapa eneo la tumbo wanaita general surgery, general eneo la tumbo nalo ni kubwa, hilo nalo litakuwepo. Lakini tuseme kwa ujumla tumbo, ukiwa na shida basi fika pale, wao watasema hapa wanapasua wanafanyaje. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wadau wote tulioko hapa, itakuwepo awamu nyingine ya pili itakayokuwa ni tarehe 4 na tarehe 5 mwezi wa 5, tarehe 4 mwezi wa 5 mpaka 11 mwezi wa 5. Haya sasa, kwa sababu muda wake bado tutaendelea kuyasema, lakini tuseme tu kwamba kwa nafasi hii tunashukuru, mengine yataendelea kufafanuliwa na wataalamu. Karibuni, karibuni nyote wenye shida hizo. Na haya yote ni mafanikio ya ujenzi wa hospitali nzuri ya kisasa inaweza kuruhusu mazingira ya wataalamu kutoka Marekani kuja kufanya pamoja na wataalamu wetu. Mganga mkuu wa mkoa na wilaya wamejipanga, na sisi tupo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli zinafanyika. Naomba kuwasilisha.
Asante. Laurent William, Nyanja TV.